Haki. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Usifikiri nimeongezea, ndivyo ilivyo. Hatukufanya wokovu wowote, ndivyo imeandikwa duniani. Hatukufanya wokovu wowote duniani, wala hawakuanguka wakaao duniani, walikuwa wanatucheka tu. Mimi ni mfano, nilishafunga siku 40, sili sinywi. By the time natoka kufunga, nimeambulia kuvunjika kiuno, hamna kilichofanyika. Tatu kavu zilikuwa zangu, saba kavu zilikuwa za kwangu, but no change. Niliitwa mshika Biblia mimi, no change. Nilisoma sana, no change. Utafikiri natoka kijijini. Nilikuwa na cheo kikubwa, nasema Bwana sifiwe kuanzia asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi, no change. Sikuwahi kuiba hata shilingi moja, no change. Mwaminifu, but no difference. Nalia sana mpaka nalowanisha mahali nipo naombea. Nikitoka nje, problem is equal to. Umesikia? Hivyo ndivyo kila atendaye kwa haki alivyokuwa. Mimi nimeshawahi kutembea kutoka Tegeta mpaka Dar es Salaam mjini kwa mguu kwa sababu ya kukosa nauli, lakini ni msomi, nina cheo na ni mwaminifu. Huwezi ukanilinganisha na yote. But no money, kwa sababu mimi nani? Ni mwaminifu, ni mwenye haki. Maana neno linasema mateso ya wenye haki ni mengi. Ndivyo ilivyokuwa. Anasema tumekuwa na mimba tukawa tukizani upepo, hatukufanya wokovu wowote duniani. Tumeomba maombi mengi. Amesema hivi, yani mimi ni kati ya walioomba maombi mengi, but there was no change. I couldn't change anybody. Hivyo yani ukitaka kutafuta mlokole hapa mjini, basi nitafute wakati huu, lakini sikubadilisha kijiji wala mtaa. Na hapa mjini hakuna anayeweza akasema aliwahi kuwa mlokole kuliko mimi, hayupo. Leta askofu yoyote, leta mtume yoyote, leta nabii yoyote, hakuna aliyewahi kuwa mlokole kuliko mimi, hapo hayupo. Kwa hiyo nazungumza kwa ujasiri, nazungumza kwa ujasiri. Walete wote wafalme hapa, nitawaambia semeni, mliwahi kufanya nini? Kwa hiyo nazungumza kwa ujasiri wote, hata kwenye TV live nitaongea, hata nikienda Umoja wa Mataifa nitaongea hivi hivi, hata ukinipeleka The Hague nitaongea hivi hivi. Ulokole wa Amerika na ujua, ulokole wa Ulaya na ujua, ulokole wa Asia na ujua, ulokole wa Australia na ujua, na ulokole wa Afrika na ujua. Kwa hiyo nikisema take it from me ni sawa. Kwa hiyo ni kweli kabisa, wakati wa mwana ndiyo formula iliyokuwepo, Kwamba tuliomba maombi mengi, tukabeba mimba, tukazaa upepo, hatukuleta wokovu wowote. Ikabidi tutafute theolojia inayosema hivi, hapa duniani Tunapita tu, makao yetu mbinguni. Kama tutafute theolojia namna hiyo ya kuwafurahisha wanaotusikiliza. Ikabidi tuvae viatu vinacheka kama mgebuka na suruali na ramani ya Afrika ndio onekane uko vizuri, kwa sababu utakuwa umefika mbinguni. Ikabidi tutafute namna ya kukataza wake zetu wasivae hereni na mkufu wa dhahabu ili wasitusumbue sumbue, kwa sababu inaonekana kama hawajaokoka. Lakini haikuwa mpango wa Mungu, ila kwa kuwa majira ndiyo ilivyokuwa, basi Mungu naye amekuja sasa hivi mwenyewe. Ila Bwana Yesu aliwahi kusema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Wewe uliyekaa mpaka sasa hivi umeokoka tayari. Ndio. Ndio. Angalia sasa, Isaya aliona kipindi hiki katika Isaya 25:6 mpaka 9 anasema. Katika Isaya 25:6 mpaka 9 anasema hivi: na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema waliokuwa wanahangaika enzi hizo kama mimi, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja tusaidie, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Na tushangilie na tufurahie wokovu wake. Shika neno. Imefika saa ya kusema nimefunga sana sikujibiwa, imetosha. Nimekonda sana bila kula, haikusaidia, imetosha. Nimetembea uchi barabarani, haikusaidia, imetosha. Nimevuliwa nguo, nimeteswa, nimeshtakiwa bila sababu, imetosha. Tazama, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Na tufurahie wokovu wake na tushangilie. Nimeambiwa sina nyuma wala mbele, imetosha. Nimepigwa mateke, imetosha. Nimepigwa makofi, imetosha. Ndio. Ilifika mahali ukiendesha gari ukiwa umeokoka, wanasema huyu hajaokoka. Ilifika mahali ukivaa suti kama rafiki yangu pale, kama umeokoka, wanasema hujaokoka, wewe ni mwizi. Ila sasa yule baba tuliyemngoja kaja. Paulo anasema, kwani Mungu huwezi ukaniondolea mwiba huu? Akasema, neema yangu kwa majira hii inakutosha Kama tulikubaliana wakati niko mbinguni, ikikupendeza kiniepuke, kwa kuwa majira bado ikabidi Baba ampe kisogo, ila sasa hivi hakupi kisogo, atakupa kisogo. Shika. Hii sio majira ya Mungu kukupa kisogo mwenye haki, ni majira ya kukushika mkono na tembea wote. Sawa? Ni majira ya Mungu kukushika mkono mkatembea wote, mnakula wote, mnahubiri wote, mnaponya wote, mnalima wote, mnachimba madini wote, mnauza biashara wote. Paulo akiwa anahubiri habari za Bwana Yesu kwa Waefeso, wanaopita njiani wanasema, mpuuzi huyu anaongea nini? Ukionekana unahubiri habari za Bwana Yesu, wanasema mpuuzi huyu anaongea nini? Wakamjia anaongea habari za njia ile, hata hawezi kutamka, ya mambo ambayo sio desturi yetu. Ila sasa hivi usipoonyesha ITV ibada moja, watapiga simu, kulikoni, mbona hamjaonyesha? Hawasemi tena mpuuzi huyu anaongea nini, hawasemi tena, maana baba kaja, baba kaja. Wanajua kabisa huwezi ukamwambia Mungu Baba mpuuzi. Hii majira Mungu hatukanwi. Hii majira mtakatifu hatukanwi. Hii majira mwenye haki hatukanwi. Hii majira mwenye haki hatukanwi. Maana wokovu wa mateso haupo. Wokovu wa kuvuliwa nguo barabarani haupo. Wokovu wa kutundikwa kwenye mti wa aibu haupo. Umesikia hiyo majira? Isaya akasema, watasema huyu ndiye tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahie wokovu wake. Hebu angalia msomi kama Pilato maneno aliyoongea kwa Bwana Yesu, kwa kuwa tu anajua ni kipindi cha mateso. Yaani huwezi kuamini kama Pilato anaweza kaongea maneno kama hayo, kwa kuwa tu anajua anaongea na anayestahili kufanyaje? Kuteswa. Yohana 18 tuanzie 33. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mkononi mwa Wayahudi. Yaani kipindi cha mateso hata makuhani wako wanakuasi. Ila kipindi hiki hakuna wakuu wa